Barabara kabisa mtazamaji, basi karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Ile shughuli ya kuhesabu kura kwenye uchaguzi mdogo wa Homabay imeanza saa 11 jioni punde tu baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa. Habari tunazopata hivi sasa mtazamaji zasema kwamba shughuli hiyo imeshuhudia idadi ndogo ya wapiga kura ambao walijitokeza kuanzia saa 12 asubuhi. Aidha, inakisiwa kwamba kutokana na uchache huu wa wapiga kura huenda matokeo yakatolewa kufikia saa 4 usiku wa leo, kama anavyoarifu Victor Ogale ambaye amekuwa akifuatilia shughuli hiyo iliyoanza mwendo wa asubuhi mapema hii leo.
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu ukiwa katika studio zetu za barabara ya Mombasa. Bila shaka tuko hapa katika kaunti ya Homabay kwenye uchaguzi mdogo wa kiti cha useneta. Kumbuka kiti hiki kilisalia wazi baada ya kuaga dunia kwa mwenda zake aliyekuwa seneta wa eneo hili Gerald Otieno Kajwang. Na kukupasha tu matukio ya hii leo, bila shaka kuanzia muda mfupi baada ya saa 12 asubuhi wapigaji kura walianza kumiminika katika vituo tofauti, na kaunti hii nzima ina vituo vya kupigia kura 878, na tuliweza kwenda maeneo kadha wa kadha na tukapata wapiga kura wakiendelea na kupiga kura katika hali ya utulivu, salama pia umedumishwa. Na baadhi ya wagombeaji ambao tuliweza kushuhudia wakipiga kura ni kama vile Hilary Alila ambaye ni mgombeaji wa kujitegemea ukipenda kwa lugha ya Kimombo independent candidate. Kuna vile Fred Rabongo na mhandisi Philip Okundi wa chama cha Maendeleo Party of Kenya, na pia Moses Kajwang ambaye wania kiti hiki katika na chama cha ODM. Na nilipata kuzungumza na baadhi yao, na bila shaka kulikuwa na tetesi za hapa na pale kuhusu matukio ambayo hayaambatani na itikadi za IEBC, kama vile kuhonga wapigaji kura, na bila hebu tupate kusikiza maoni yao.
Last night, we had allegations that there's an aspirant who was trying to interfere with the process.
We had some incident in South Kabuoch, also in Wangchieng, and also in a few other places where the other side was trying to cause some little problem. But nevertheless, this is something we have to stop.
It's almost half day, and most of them are recording about 10% to maximum about 14%, which I think is a very low figure.
Na kwa sasa Ali Manzu, ni hayo tu, na ninaweza pia kuthibitisha shughuli za kuhesabu kura zingali zinaendelea na zilianza mwendo wa saa 11 pindi tu vituo vilipofungwa na shughuli ya upigaji kura ilipokamilika, na bila shaka tutaweza kukujuza mengi kuhusu uchaguzi huu mdogo wa kiti cha useneta cha Homabay. Kutoka kwangu mimi Victor Ogale, sina la ziada ila kurejesheni studio.